In your eyes, baby, vile nita decide I will gonna be mine and I loved you many times and I need is a life.
Unajua nacheka nini?
Hii ni maajabu.
So guys,
Si maajabu.
Hii sio ajabu.
na kuna watu wanakuwaga na wivu ya watu wengine.
We Goliath.
Wewe ngoja nitafute mjini. Wamuthende.
Wamdere, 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 wamdere.
Wewe Dinoko, wewe Goliath.
Sauti soprano.
Sema one time.
Nitakufanyia vibaya.
Eh, hapana, hapana.
Wamdere, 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 wamdere.
Mdana, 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 mdana.
Wase Wamuthende alitext akasema ashashinda, mwende mcongratulate. Juu wenyewe amedhenda ule mwingine.
Eh, ati Goliath, Soprano. Alafu ana complain, alafu ana complain.
We Goliath. We Soprano. Wachana mimi, nitakutoa nguo.
Nitakufanyia vibaya.
Nitakutoa nguo mbele ya watu. We Goliath.
Kwa hiyo ni zina bamba tu.
Nini ya Kenya, politics za Kenya ni joke.
Ah,
Actually,
Hii
eh.
kila kitu Kenya huwa joke.
jamaa. Yes sir.
Mshai realize hivyo?
Ah, utafurahi.
Kila kitu wa Kenya hubadilisha everything inakuwa tu joke.
Politics ya Kenya unafurahia
Kila kitu.
Kila kitu.
sana.
Kila kitu inakuwa tu joke.
Isa,
Kila kitu na joke na ni tamu.
So guys,
nice.
Na
tuliamua tutakuwa tunawaimbia tukianza na nimeimba, si mmesikia nishaimba. Nipatie maua zangu, give me my flowers.
Chukua mapato.
Yeah.
Chukua mapato yako.
ati mapato.
Kumbe mapato yako.
Mapato ina sound vibaya.
Utaki mapato yako.
Lakini in all
But
Ati
naweza kupatia mama yako. Sinaitwa Rose Ririka.
flower. Hii wewe ni mdeadly. Usikii nimeishi na mamangu mimi miaka yote sijafikiria hiyo kitu.
Yaani wewe mamako ni Rose lakini hujuangi.
Imagine sijajua naweza muita rose flower. Lakini ulikuwa kazi ya mzee wangu. Kama hakurusha hiyo mstari.
Tuulizane kweli, sasa mzee wako alikuwa anaita bibi yake short nini? Inaitwaje hiyo?
Mama watoto, Mama Kefa.
Hiyo kale ka jina kale mama. Unaona mama?
Baby.
Mama alikuwa anaita
Ah, mama ni ya juzi.
Pet name. Pet name.
hiyo tule tu nini?
Mama ni ya kukaa.
Unaona kitambo mwanaume mwenye anapenda msichana alikuwa pet name, alikuwa anamuitaga ni jina yake. Akimuita tu Rose, Rosie, Rosie, Ines.
Ina love.
No.
Unaona huu sasa umeniweka kipawa mbele.
Kipa?
Power mbele.
Kipa mbe
Wa.
Guys, huyu jamaa ameishiwa power.
Kipawa mbele. Ah.
mboso hapa.
Ah, jameni, jameni, jameni.
Hii ndio power.
So mnamaanisha like hii period tuko sahi we are more romantic than watu wa kitambo.
Eh.
Yeah?
Tumejichocha.
Than watu wa kitambo.
Sure.
Oh, na wale wa kitambo kulikuwa na hiyo, unacheki? Yao ilikuwa special case.
Nini?
Hapana, we, acha nikuulize.
No, no, what is this?
Have you ever
Bro, yao ilikuwa mbaya.
Mapanga ale?
We imagine na ushutuma we moja unajua ni mimi.
hata si mawe, si mawe.
Piga hiyo hesabu bro.
Ushai enjoy kukidnapiwa?
Ah.
Imagine baba yako alitembea akaona
Yanga najua mbona Yanga anasema hivyo.
akamuiba akaenda nayo akakuwa bibi.
Mama ya Yanga, hiyo ndio story alikuwa anatupatianga.
So mama yako alikidnapiwa.
Mokoro wa Yanga alikidnapiwa mama.
Wewe ungekuwa, kwa hivyo ungekuwa Mkisii.
Alafu after some time unapata watu wame
Wow. Sasa unajua bond. Unajua Yanga, unajua wewe sasa wewe Yang, wewe you are a product of ransom.
It makes sense.
I will run the town.
Sasa nani alilipa ransom? Mwenye alimuiba amemkidnap alafu anamrudisha na ransom.
Ni ransom.
Mzee wako alikidnap mama yako, alafu tena yeye ndiye akalipa ransom ya kumkidnap.
Ransom ah, sawa unajua.
Alafu wakasema wacha tulete kamoja kakusil.
Na akakuja sasa amekuja na ransom na nini?
Yang akaingia, oi.
I ransom I ransom.
But tu kiukweli ni zile relationship za wa mamzai zinakanga zilikonga noma.
Lakini ya kukuwa na relationships, mbona mnaweka hivyo?
But kwani relationship ni nini? Ni mahusiano, yani venye tu wana relate.
So na relate, ni relate.
Relate.
Yeah,
Hata ukiwa kwa ndoa,
Unless ni
relationship ni
how you
family
relating to.
relate.
member, we relate.
Bro, mna relating na kiki kidem kyako kenye unadhani ni oh.
No.
Yangu usimalize hii mwaka na hiyo akili.
No. No.
Hiyo ni ya gunia hiyo.
Ile kitu naweza relate tu sahi ni
Unaweza peleka hiyo akili kaosh.
Sema sema.
babangu alikuwa na bibi, hata mimi niko na bibi. That is what
So hiyo ni achievement ya babako na wewe. Yaani ukoo wenu umeachieve.
I can relate. I can relate.
Hii ukoo mmeachieve kweli kweli.
Acha tuangalie nione kama na relationship na hiyo relate. Juu kama unatumia akili bro.
Sasa kama unangoja shule
Kama ulisoma shule, you know very well haufai kuexplain word using a Thank you.
Award.
Yangu najua umeshindwa kujibu hiyo juu ulikuwa backbencher.
Ndani ya S plus.
Ah, nyinyi wale you are a disgrace. Unajua sasa hivi watoto wenye walikuwa wanaanguka wanapata ma D na ma E. Ndio sasa hivi wanaendesha magari kali kali. Sasa wewe mbona uendeshi?
Nani mkwambie siendeshi?
So ulipata D.
Nikwambie.
Mwambie.
Ah, kitu umegoogle AI imekwambia unaniambia nini?
Nyamaza, sikia.
Usiniambie.
Unajifanya hapa venye uko na mipira.
Ah, achana nayo.
You don't have. You
Leave it.
We.
don't got balls.
Hapo kwa mipira tunaweza sema Wiz amekuwa personal juu ni kama aliona. Mlitairiwango pamoja. Wiz akaangalia akashindwa yule naye anatairiwa wapi juu.
Wewe ni yule nye mliambo mwende juu ya mlima ndio tusiwaone.
Wiz.
Eh?
Sema hiyo yake inamwambia nini?
Relationship.
Uh-huh.
Eh? A connection between.
Connection, bro. Ngoja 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 kabla uende mbali. Connection. Is it a wiring?
No.
A disorientation?
No, no.
A discussion?
But you
A
Hapana.
connect the wires.
perambulation? A connect?
Connection between two.
Endelea. Between. Is it among?
Okay.
No.
Against?
Niko na swali.
No.
Utanyamaza.
Before you continue.
Is it for?
No.
Is it together?
Before you continue.
No.
It is
Before you continue.
Between two.
between two.
Simu ngoja niulize.
Yeah, three. Oh, utangoja.
Ngoja, let me ask.
Wewe utangoja.
Four. Is it
Sasa unataka kuniko meaning yetu.
Relax.
Malizia alafu aulize.
Relax.
Between two
Aha.
Ngoja.
or more people
Wait.
Aha.
ranging from friendship, family bond to professional and romantic partnership.
Mhm. Aha. Yangu unaweza nisaidia vidole zako zimeisha.
Which came last?
Romantic partnership hakuna came last.
Thank you.
Wewe kwenda, wewe ni upuzi.
Ngoja hizi. Hapo kwa came last. Nani anafanya kwa came last?
Let go. Let go. Let go and do it came last.
Ati let come.
Lakini wacheni niulize. What really made you usome kitu?
Aha.
Si wewe.
Sijakuuliza.
Wewe, hiyo akili yako ya kinini?
Yeah.
Hiyo akili yako.
Sema, I want you to tell me what made you.
Hiyo akili yako.
Akili yangu imekutuma AI na kuchanganya.
Hiyo akili. Hakuna AI, hii ni Google.
Kwani Google ni?
Umeona nimeweka Google si AI.
Google si AI.
Leta nikuonyeshe.
AI. Google sio AI.
Google si AI.
Leta.
AI ndio hii hapa juu.
Young.
I know,
Google si AI.
Google
I know, I know. Don't explain what I know.
Google si AI. Wacha kunionyesha, nimekuambia Google si AI.
Ni sawa.
Wewe si prove na simu na wewe.
Ni sawa.
Google is a search engine.
Lakini yenyewe msijali, these are my damn fellas.
Unaona? This is a search engine.
Sikizeni.
Takataka. Nataka kutuwadanganya u confuse na AI.
Endelea Young.
AI iko hapa juu i chilling alafu naiweka.
Umeona huyu angefinya AI ingemletea sura yako hapo labda na watu mko na relationship nao.
Wacheni nikuulize.
Imwambia example is
Unajua nimekuuliza na hujanijibu.
uliza.
What made you?
Wewe, nimesema wewe.
You can't explain a word by a word.
Nini by what nini?
Kwani umemuuliza wote wewe?
What ni umesema what me made you search?
Eh. Ni nini nilisema ndo uka search relationship?
Wewe umesema nini? Wewe ndio umefanya ni search your relationship. Juu mambo vitu zenye unaongea ni kipuzi.
With what? Nimesema nini? I want to know. Nimesema?
Eh bro, kama hujui akili yako tena.
Sasa ni nini tena?
Bro, bro, am I?
Mbona unanigeuka? I want you point finger.
No, am I you?
Si wewe ndio umeenda kusearch.
Are you mine?
Am I you?
Are you mine?
Umesearch hiyo with a reason.
Mimi nimesearch term. Wewe pambana na points zako.
What were you proving me wrong? I want to know.
Proving you wrong. Hiyo meaning yako yenye ulikuwa unasema.
Nimesema
Mimi sijui. Weka hujui chenye ulikuwa unasema.
Kwani Young wewe unaona Wiz ngoja.
Kwani wewe unataka nikubebea akili?
Young wewe unaona Wiz mbona amesearch like according to wewe. Why do you think Wiz amesearch?
who's proving who here?
Mimi ndio nimekuprovia, bro.
What were you proving?
That haujui maana ya relationship.
Wewe hujui tu maana relationship ni hivyo.
Nini? Relationship. Seriously.
Tumekwambia relating ukasema nini?
After me saying what? After me saying what?
After you saying what? Si tumesema relating ukasema nini?
What?
Ukasema nini?
Eh?
Ulisema nini?
Si ni nini?
Nakuuliza swali. Nimekuuliza swali, ulisema nini?
I relate.
Relate nini?
Listen. Me relating is not your relationship.
Mimi sina shida na hiyo.
Na sasa ni nini?
Mimi sina na my relationship.
Meaning yako na my relating with my father is very different things.
Na ndio maana nimesoma hapa na nikasema ndio tukakwambia, tulimwambia je nani, tulimwambia story ya relationship ni nini, kurelate nyi wote, wewe na huyo mtu mna relate, sawa?
Yeah, na mtu yeyote. Chochote whoever. Hata wewe na
Wewe ukasema
Na ni nani amekataa?
umbwa yako.
Kuna mtu amekataa?
Wiz na paka yake.
wewe ukasema kitu yenye unaweza relate ni nani?
Ati unless ni family.
Baba yako, si ndio?
Na family eh.
Eh, sio ndio ulisema?
Sasa mimi nimekusomea meaning yote from juu mpaka wapi?
Sawa. Kwa hiyo meaning yako yote, hii relationship yangu na babangu haiko kwa hiyo relationship?
Mpaka chini. Nimekusomea yote.
Haiko?
Ah, wewe wacha kuargue.
Nataka tu
Ndio ujue hadi sisi yetu si tumesema iko.
So haiko.
So venye ulikuwa unasema yetu haiko. Haiko?
Sijasema yenyu hakuna.
Eh.
Kuna mtu nilisema,
Ulisema hakuna.
Ah, wewe kwenda.
mi nilisema personally what I can relate ni hii na hii.
Taka taka.
Kuna mtu
Taka taka wewe kwenda.
Guys, wala hata sijui vita inaendelea hapo ni ya nini.
nimefungia nje.
Taka taka.
Hakuna vita.
Juu watu wa Man City waliangukia.
Wewe enda.
Like sasa unajua ni uchungu. Sijui kama unanielewa. Let him wacha itoe. Like ushaona unaambia ushaambia mtu itoe yote. Lia yani utoe. Uchungu itoke.
Yani guys, I'm dealing with,
Crooks.
Sema sema sema. Bro, ni sisi tutatupata hapa.
Cocoon.
Hata utuite vitu zote zenye utatuita hapa tu. Tutapatana kwa hii debe tena kesho.
yani acha tu niseme hiyo jina initoke.
Sema.
Sema itoke.
I'm dealing with
Sema sema.
Sema.
acha tu niache.
Young tutusi live on camera.
Hata una
Sawa.
Juu tuko na evidence
confidence ya kutusi.
Wacheni ni watusi. I'm dealing with people with brain destitution.
Disability.
Sasa umetumia term noma.
You are very poor.
Wiz. Wiz.
Yani
Harakisha kuna kazi ufanyi. Chukua, chukua, chukua. Desti, ya Young rudia.
destitute.
Desti?
Destitution. Si natumia hii ya kwanza.
Destitution. Bro, destitution si ni kama ni prostitute mwenye hajapata customer.
No. Hiyo ni yako. Tafuta destitute.
Prostitution.
Prostitute mwenye amekaukiwa.
Ati ya kutafuta prostitution.
Young, destitute sio hiyo.
Aya.
Tulia.
Sio hiyo. Ati you are dealing with people with brain destitution.
Sasa
Brain destitution.
Tulia.
Acha nitumie Wiz kuja ajibu.
It's okay. Soma.
Wiz kuja na mapanga yale.
The meaning of destitute.
unajiona wewe ni
Ah, si eti yo. Ni people living poorly. Ni poor, si ndio?
Poorly.
Ni poor?
People doing what?
Ni poor? Yes ama no?
People doing what?
Achana na mapua.
Umesema nini?
You are making a poor decision.
Sasa Google tena imeenda wapi?
Nini? Bro, you are very poor even in defining your thing.
Wiz karibu amwambie poor in bed.
Imagine I'm very poor and I'm sending you to a dictionary.
You are poor. Wewe hata una meaning.
How am I poor?
Usijue juu unatafuta kitu yenye utanini tukwambie meaning ndio useme, "Oh, umesikia poor?" Did I not say poor?
Nataka usome from juu mpaka
Ati umesikia poa? Amesikia
Umesikia poor?
chini.
poor ama amesikia poa?
Hujasikia?
Soma. I want you to read.
Hujasikia poor. Are lacking the meaning to provide for oneself.
Ati lacking
The meaning to provide for oneself.
the means. Eh? Okay, the means.
The means to provide for oneself. Sasa hiyo unamaanisha nini? Hata hiyo. Sasa wewe hebu sasa tuambie,
Sasa mtu hawezi jiprovidea na brain.
tuambie sasa hata uko sure hii statement yako na people poor na wewe hiyo statement yako zinashikana?
Brain inaingiana hata it makes sense. Ati brain destitution. So brain that cannot provide for you ama for
What?
Ati liking the meaning.
itself.
Yani, it's very simple, like you can't depend on your brains.
So brain ina Ah,
Ah, bro.
Surely, yani lazima mtafute
ishia, toka hapa.
Guys, that's a lie.
Toka hapa.
AI ni ukweli.
Kama mnatuangalianga,
Toka hapa.
Kwendeni huko.
this guy is a liar.
Kama ni wewe ungekuwa hadi hivyo, hadi hiyo kitu hata ungekuwa nayo, maybe ungejitengeneza. Taka taka.
Nini hiyo unasema?
Hiyo destitute ulitoa wapi?
Bro, search. Mi ndo Google.
Destitute ulitoa wapi? Mimi nimekuuliza destitute ulitoa wapi?
Ati nilitoa wapi surely?
So inamaanisha bado pia wewe ulitoa mahali.
Wapi?
Taka taka, wewe ni umbwa.
Wiz. Hapo kwenye nilitoa, wewe si ungeenda utoe.
Wiz, hiyo kitu andika kama brain destitution.
Wewe you are a dog.
Andika hivyo uone kama itakuletea it's wrong. Hakuna kitu, sidhani kama
Hey!
ushaona mwalimu anakuambia weka hii maana kwa juu wewe ushazoeanga asubuhi ni machweo, unaanza kuandika nilirauka na kulala machweo.
Surely, surely. Ona, achana na hii kitu. Asubuhi si machweo, that is where you are wrong.
Ah, very nice, very nice.
Asubuhi ni macheo. Wewe wacha.
Sitaki kujua wewe, hata hiyo imepotea pia.
Wachia hapo.
Acha ikae. Asubuhi ni macheo.
Ni macheo.
Wizi umeenda utafute hiyo.
Ni macheo.
Ah.
Ah.
Hiyo asubuhi ni machweo.
Ni macheo.
Do you sasa hii kitu sasa venye umefika hapo sasa, wow, umefunua sasa zaidi.
Ukiendelea. Ehe.
Naona tu sasa huyu jamaa
Alipotea huyu jamaa. Hebu ngoja guys, I am telling you, mkifuata huyu umepotea.
is a lost soul. Lost soul.
Ehe.
Lost man. Sijui everything lost.
Hizo zote ni explanation.
Yetu ni lost. Brain destitution is not a standard medical or scientific term.
Ehe.
Tulia, tulia. Tulia.
It appears to be a conceptual or informal phrase combining the word brain with the
Tulia.
It's an informal phrase.
definition of destitution.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Tulia, tulia, tulia.
Ehe.
It's a combination.
To describe a state of severe lack of deprivation affecting the brain. Wewe unasema nini? Unaona hata ingi.
Wacha.
Umeona hata ingi na jina yake?
Hata aingi.
Aingi wapi?
Aingi.
Ni
Taka taka.
Ehe.
privation.
Endelea, kitu ni affect brain, ehe. Malizia.
Na or a personal mental state. Bro, so unatuita pungwani.
Oh.
Kwani nini?
Ah, ngoja yangu.
Okay.
Hii kitu hujaingiana in short. Hakuna jina kama
Yako hakuna hakuna
Imeingiana like we acha
ni kama yang
ya kitu yake.
nikuulize, Pungwani ni nani?
ni kama yang, ngoja.
Who is a Pungwani?
Sasa ngoja, ngoja.
Na anataka unijibu.
Ngoja yang.
Pungwani ni nani?
Pungwani Wiz amesema, si Google imesema, ni Wiz ameongea. Sasa listen.
It's the same thing.
Oh, so sisi ni pungwani.
Ngoja, nyamaza. Ni kama Wiz.
What?
Najaribu kuambia hakuna phrase.
Hey!
Destitution ni jina na
Hakuna. Na brain.
Eh, na brain ni jina.
brain ni jina. Lakini hakuna phrase kama brain
But
Eh.
destitution. Ni the same na kusema poverty si ni jina. Brain ni jina. Ukisema brain poverty, hiyo kitu inakaa ina make sense kweli?
Sasa acha nikwambie
Lakini unajua ukigoogle pale brain poverty, wanaweza kwambia maybe ni mtu aliunganisha kumaanisha mtu mwenye hana akili.
Watakuletea. Unaona, acha nikwambie destitution.
That's not a name.
Destitution means the state of being extremely poor. So anatuita wasoto. Without the basic necessities of life like food, shelter and money.
so poor, umerudi kwangu?
Ndio hii.
Umerudi wapi?
Destitute ndio hii.
Umerudi poor wapi?
Ushatuweka, yani unamaanisha sisi hatuna shit.
In your brain.
Hakuna.
Simple.
Hakuna bro, wamesema ona, wamesema like, soma, wamesema hadi like.
You're poor upstairs. Poor? Okay, ni sawa.
Sawa.
Destitution, poor. Brain ni brain. So upstairs, poor.
Wewe usituambie, wewe usijaribu kutuambia kama unatumianga akili yako basi make millions.
Manze, I will.
Make millions. Na unaona sasa hii pua yetu.
Nitaanza na nyinyi.
Ah, bro. Mimi niko na watu wenye walibant shule lakini huku nje wana make millions. Street smart. Book smart hawayuko, street smart.
Thank you. It's okay.
So sisi sio book smart, sisi ni street smart.
That acha nikwambie, it's okay. Between you and them there's a thick line of difference.
Hakuna.
Iko washa umesema vizuri, they are making money
Hakuna decline. Ni hatukunanga.
Soma hiyo.
outside there.
Hakunanga decline.
Soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo.
Si ndio?
Hakuna decline. Hao tu wako time yao ilifika.
Soma hiyo. Ndio nikuone.
Umesikia tena. Jamani.
Time yao ilifika.
Soma hiyo ya juu kabisa. Ama sawa.
Ah, umesema no brain destitution. Na mnanitumia vizuri kama mimi ndio najua kusoma English.
Eh?
No, wewe soma kando. No. Brain ni swali niliuliza eh.
No brain. Ni no brain destitution.
Ah ah, swali ni swali no, ikajibu no eh.
Oh, no. Oh, ni no. No.
Alafu sasa ika explain.
Brain destitution is not grammatically kali
It's okay. Continue. Continue.
Grammatically what?
correct.
It is very dramatically incorrect.
Ni sawa.
It is not grammatically correct.
Nisikilize. We are not writing here phrases.
Hakuna venye unaweza chukua jina. Yeah. You cannot take a shoe.
Nisikilize.
Sisi hauta tu wakaleta hapo, wakaleta correct.
Draw the definition of each word and relate. Very simple.
Ikasema wakaweka correct ni his mind was left
Destitute.
Destitute.
after an accident.
Mind is accident.
After what? Alipigwa
Mijeledi.
accident. Accident. So inamaanisha huyu unakuwa brain destitute after accident.
But
Ati after accident.
alafu yang mind si brain.
After accident.
Alafu yang in short issue ni you have to make sentences that are grammatically correct. Huwezi chukua tu jina
Ona incorrect, ati incorrect ni the man suffered from brain destitute.
the man suffered from brain destitute. That is very incorrect.
Very incorrect.
Nisikilize.
Unatuimbia brain destitution.
Yours is very incorrect.
Nisikilize tafadhali. Mimi I don't know where we are. Tuna argue nini?
VAR.
Wewe ushabant.
Hiyo ni VAR tulikuwa tunaangalia.
Grammar. Like grammar in which you understand very well the meaning of destitution, you understand the meaning of brain
Wewe ushabant.
And we also understand it is grammatically incorrect.
upstairs. Si lazima iko grammatically correct, but the word, is it correct?
Incorrect. Incorrect.
Sasa yangu acha nikuulize.
No.
Is it correct?
Is incorrect.
Zikiwa pamoja they are incorrect.
Venye umemention brain yetu na hapo incorrect.
Incorrect.
Yani for real, acha niwaambie.
Wewe tu meaning ya destitute iko sawa. Si hatukatai.
Meaning ya brain iko sawa, hatukatai.
Iko sawa.
Lakini kufanya hivi ni kama wewe na ule ex wako fulani.
Very incorrect.
Hivi hapana, pamoja never.
Yani
Wa.
Very incorrect. Kuna ule ex wa Young fulani ameparara.
why are you washing my dirty linen? Oh.
Hizo ni zenye uliacha ni nini?
Ulimwachia ama ni zenye huyo ex aliacha kwako.
Nguo chafu zenye ulitupa. Nguo chafu zenye ulitupa sasa hutaki hata tu nini?
Wewe kama uliacha oruaro kwa Young ati ndio ukujie anaoga nazo.
Ati oro oro oro.
Bro, sasa huko kwangu sasa.
Oh.
Huko kwangu sasa kuna madhe alitoa.
What?
Alitoa?
Alitoa
Madhe.
Madhe alitoa nini?
Msichana. Ni madhe alitoa nguo tu za ndani za wenyewe. Zimeletwa na
Alitoa ndani
Oh.
panya.
kwako.
Sio kwangu.
Si umesema kwako Wiz, hata wewe.
Takataka
Uko kwangu.
Umesema huko kwangu.
umbwa nyinyi. Hiyo mtaa, hiyo block ni kaa yangu sofa juu nakanga na wamama.
Aha.
Okay, unaishi na hey!
Wiz anaishi na wamama. Eh. Guys, imagine huyo ndio mtu anaishi na wamama na hajaomoka.
Ngoja. Unaishi Mirema?
Unaishi na wamama na hujaomoka.
Unaishi wapi?
Hapana. Bro, Mirema hapana, wanaija. I can't be.
Nimeuona mimi.
Eh. Watu ilikuwa imeanza vizuri.
Hebu endelea na hiyo story.
Hebu sema mama alitoa nini sasa akapeleka wapi?
Hata historia hii semeka tujue jaribu.
Haya.
Unajua siku hizi mtu akianza tu story alafu ingiza tu kitu yote ikae chafu.
Inaharibu.
Watu wa macheo wako hivyo.
Hata inakuwa tu hata ulikuwa uongele tu kitu wa kanisa alafu mtu anaweka tu.
Guys, do you believe?
No.
By the acha juu at least thank you guys for kuangalia 20 minutes of us kugombana. Hivi ndio tunakuaga, si mmejibamba? Sasa Wiz, nataka tu niulize swali moja. Young. Do you believe msee anaweza kuwa perfect? Si perfect hivyo. Simaanishi perfect like a perfect human being. Namaanisha msee anaweza kuwa fiti tu. Yeye ako poa. Ako fiti, ako na weaknesses kidogo kidogo, but msee ako fiti.
Tumia unbrain destitute.
Na usitumie hiyo. Na huyu msee mwingine pia naye ako fiti, but wakiwa pamoja brain destitution.
Shida yake ni
Wakiwa pamoja.
why you see my friends? Tumesema ni no.
No, actually that is the whole point. Ah, Young, asante kwa kuleta hii nini.
Unbrain destitute.
Tumetumia, nisaidie chat yako na kurudishia. As in, kuna msee mwenye ni kama brain, like
Na bado ndio naandika tu brain destitute.
concentrate. So kuna msee ni kama brain, sawa?
Ehe.
Like ako tu sawa, anaishi life yake poa, maybe ako mboka, ako na akili timamu, hatumii madre, anafanya nini, life tu yake iko fiti. Na kuna dem mwenye ni destitute. Unaona?
Extremely poor.
Ala, wizi usiweke hivyo. Wizi sasa, wewe ukiweka hivyo, hapa saa hii maana destitute nataka niitoe kwa hiyo maana yake. Nataka niitumie kama like tuamini yani ni jina inajisimamia.
Maana yangu ni gani?
So ni kama mtu mwenye anajisimamia pia tena.
Solo, sio?
Anajisimamia extremely poor.
Akiwa peke yake ako na maana. No, like ako na hii definition.
Okay.
Oh, such a destitute.
So like na imagine kwa na try ku explain ndio ziingiane kwa hii nini. Venye brain ni jina kivyake imejisimamia, kuna mtu kama brain.
Ni sawa.
Venye destitute ni jina imejisimamia, kuna mtu kama destitute.
Destitute.
Lakini wakiwa pamoja
Una repulse.
hawa wana repel.
Hawezi. Hawezi.
Hawawezi.
Hawezi.
So mna believe kuna wasee kama hao, kuna wasee, kuna msee tu, acha niweke a normal human being mwenye ako job ya white collar. Anaendanga tu mboka vizuri, anafanya tu kazi yake poa.
White collar. Unajua kazi ya kanjo pia ni white collar.
Hakuna kanjo ni blue collar bro.
Kwanza, ni blue ama ni yellow collar?
Ni black. Yellow.
Yellow collar.
Hata ni grey.
Yellow grey collar.
Tuacheni hizo, unajua Mosiria mali yako anakuwa emotional.
Yes, I Msiria.
Sasa no, nimevaa yellow for remembrance.
Manze, stay true to you.
Mko na ujinga. So anyway,
Eh?
do you believe kuna watu wawili wanaweza kuwa tu wako poa, huyu ako 80%, ako 80%, but wakatae kuingiana? Ndio wakuwe wakatae kumatch.
Oh, perfect match.
Hiyo ndio swali yangu in short. Perfect match, wakatae tu kumatch.
Wewe unafikiria si tuambie wewe.
Zi.
Mi ndo umeuliza?
Wewe ndio unafaa tusaidie.
Kwani nimeuliza audience?
Wewe unafaa tusaidie hapa sana.
Nimeuliza audience, huyu anauliza swali gani?
Ati mi ndo nasaidia hapa sana.
Wewe unafaa tusaidie hapa sana. Unajua hapa penye swali imekuja, hapa ni unafaa uko unasema tia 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 tia.
Yeye ndiye ako brain destitute.
Ah ah. No, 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 inafaa u run to your dictionary tafadhali.
Na hapana, hiyo si
Okay.
Dictionary kwani unaenda ku Google paragraph 5?
dictionary.
Si nimesema 5.
Mwenye amesema hadi anajua hii si ya dictionary. Hii ni ya mtu tu mmoja.
Yangu ilikuchanganya.
Tusaidie kujibu, tusaidie kujibu, acha ku overrun.
Okay. It's okay. Ticha, ticha, ticha. Unaweza rudia swali?
You. Na mwenye anapata anakula sweet.
Na si nimeuliza.
Nini?
I think I think
Unaweza rudia swali? Ngoja, ni nini?
Sasa yangu nataka nirudie swali gani?
kumatch in what way? Kumatch in what way?
Kumatch in kudate, kulove, kufall in love na kuoana.
Tukiwa 80 80.
Si 80 years, 80%.
Like 80% kila msee hiyo ni in terms of
Eh, hata 80 nimewekea tu 80 80 ndio ni prove hakuna mse perfect.
Eti
Juu siwezi sema 100% 100%. Like inamaanisha tu mtu mse tu a normal boy and a normal girl wenye tu wako poa, wanaendelea maisha zao vizuri na hawana issue. Na this one is very kind, ako na tabia mzuri. This one is also very kind, ako na tabia mzuri. But now maybe kama according to their qualities zenye wanatakana kwa each other ziko, but still ziko like chenye huyo alikuwa anatakanga dem, huyu boy ako nayo, na chenye huyu boy alikuwa anatakanga dem ako nayo.
Ziko ama ziko?
So but na wote wako kind, wako na tabia mzuri mzuri, si ati ni watu, but bado like kudate them
Yeah, I think it can.
Ita make ama ita make.
ikatae.
Kuna okay.
Na yangu kuna vidole refu.
Na ameficha zake.
Hawezi ingia. Hapana, wizi ana. Wizi najua ni mkubwa.
Acha kuna kidole, wewe kuna kisoksi kana kidole.
Ah! Ndio maana nikashindwa.
Zitakuwa refu na
Haki yangu kuna vidole zingine refu zimeenda hivi. Majembe majembe, vidole za mguso.
Ni mmeenda shule.
Majembe majembe.
Kana ni socks jamani, sielewi.
Sisi ni so.
Wiz. Wiz. Ushaona hizi nguo za madembe zinashikanga mwili.
Wacha nitulie.
Yanga alitafuta socks
Lakini
zichore vidole za miguu afurahi. Sasa nasikia ameweza, hii ni crop top na hii ni skirt.
We nani ushaiona na hizi socks?
Yes, sijaiona mtu naye.
Baba yangu.
Lakini yangi kidole ni refu sana.
Hiyo kidole na ni refu.
Ah, vidole ni zangu.
Wewe enda kata kidole bwana.
I appreciate.
Yanga kuna kidole kingine refu.
Manze, ni God, ni God.
Lakini
Ngoni kwa vidole refu.
Ni God.
Wewe alienda choo kajiongeza.
huyu ni matope, alishika matope sasa.
Malaika alienda choo.
Ni God, ni God, ni God.
Acha nita
Aha, ulikuwa useme?
Ni sawa tu.
Where were we?
Here.
Ulikuwa unasema kitu.
You are here.
Nilikuwa nasema in most cases
Aha.
80% works very well, but 20% tunapeana benefit of doubt because sometimes hata love huisha na you have to let that person
Love iliisha mapema.
Continue, continue.
Continue.
Unaongelea nini?
Ah, kuna wimbo fulani inaitwa Taya. Naendelea.
Sound engineer.
Engine the sound.
Aha. Yang anasema sound engineer atafanya hiyo kutolewa copyright.
Uza na Google. Tulia.
Waseme kuna mtu alishawekanga.
Kuna mtu fulani. Ya, hiyo tuweke.
Ah, ehe.
Nilikuwa naongelea nini wallahi?
Umesahau kuna akili ndogo, brain destitution. Endelea.
20% ina sometimes unapata mi ni boy, I'm very glad nimepata, hey, huyo msee ako fiti, wacha tu try ku si mi ni mkind, yeye ni mkind, yeye ni unaona, but inafikanga times uko like, no, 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 I wanted mtu wa kunichangamsha, nilikuwa nataka mtu anani hype. Unaona, introvert na introvert inakuanga ni ngumu sana wase ku nini pamoja. Nini ingine unapata msee si party animal, unapata maybe anataka msee to explore, to help explore this world, aende hizi mabash, afanye nini,
Tumekuwa serious.
Alafu
alafu nini,
Imekuwa serious hii, yaani na tu tunasikia tu. Niko na
yani ni ile composition unarudishangu unaambua haina kichwa.
haina kichwa.
haina kichwa aje na umenipea kichwa?
Ah, si kichwa. Kichwa ni mimi nimekupea. Haina mkia.
Hii ya sijui inaenda wapi.
Ah, unauliza ukaendaje? Ushaona ile? Haya, nilisikia mayowe.
That is kwani ni nini?
Alafu ukaachia hapo.
Yes, nilitoka na kupata kila kitu imeisha, watu wametoka.
But ni sawa. Nikafa.
I don't know, but hata talk about it, acha ni kuna article fulani nilipitia leo mchana. Na maybe let me say huo msee anaitwa Jillian Tureki.
Mbappe.
So alikuwa anasema hivi. Love kwanza, yeye alikuwa ana define love kama choice. Na anasema not a feeling we chase and not a mood we wait for, but a daily decision to care for someone when the thrill has settled and our imperfections are fully visible.
Mimi na Young tunakubaliana.
Makubali hiyo shit ndio.
Nimemwongelea spokesperson.
No. So I think this means ni kama nyi wote nini mmekubaliana hizo venye mmepatana. Unaget? Juu obvious kwa relationship lazima tuangalie past yetu. Hatutai avoid past. Juu kuna sometimes itapata tu imekuwa ntingi, unaget? Una feeling tu kuna kitu nafaa nikuambie. Kuna kitu nafaa nikuambiange. Yaani ujuange tu. Unaona ile ya wewe ujuange tu wenyewe. Ndio bro, si unajua social media sasa iko na nini jamani?
Mm.
Na tuko bahati mbaya aletewe picha fulani ya shangae.
Mtu
Huyu ni nani huyu?
Hii ulifanya lini?
Huyu ni nani huyu jamani?
Hii ni ama ni AI?
Ama ni AI? Hadi imeleta tarehe mnamo 2025 jamani.
ama ni
Ah, sasa your Luhya side imeanza kukick in. Wewe tulia.
Mnamo. Unaona?
Uh-huh.
Like so that's how hiyo ndio nikisema life is a, ni huyu mtu msee venye amesema love is a choice, hadi mimi niliona ina make sense juu at kuna at some point inafikanga kuna zile choices zenye una making, you get, una making because ya hiyo love. Like wasee wanabonga huku nje, umepata msichana mwenye past yake ilikuwa mbaya, alafu wasee wanabonga, lakini unaamua tu mimi na date tu na wewe.
Huyo ni Young. Young nakuona huko unaniangalia.
mi natokea wapi kwa story ya wizi?
Si lazima tutumie examples. Even images nini sasa
Videos, locations. So 80 80 mkipatana, hiyo 80 80 it can work with all your imperfections as long as tu tumeamua cheki tunaenda with this right. But pia it depends juu sometimes unapatanga that 80 80 pia msee ako like no, tuwezi kuwa the same, but kama mimi maybe past yangu inakanga hivi hivi mbaya, mi si expect kuwe na hiyo part. Unaget? Kama man, unaona kama man kuna zile vitu zenye na expect kwa mdem zenye afai akuwe, hata kama alikuwa anafanya ni sawa, but tukishapatana ifai kuwe kitu anadu, inafaa kuwe like right now ninaingia mahali pengine. Ndio maana mi ona most times, let's say kama mimi personally naonanga mi waambianga mdem, I get prior ile unamwambia mapema ajue tu, yes, wewe unaweza amua utokee hapa, unaona, usiende zaidi ya hapa bro, unaweza shukia hapa jamani, tujaanza kwenda mbali jamani, dereva hata hajaingia. Dereva hajaingia, si ushuke tu juu una nini scientifically anakuwa ready, anajua mimi napenda 1 2 3 things na sipendi hii na hii na hii. So ukiamua kusail na mimi unafaa ujue tu kuna vitu maybe inaweza kuwa nimekufinyia side yako, so it's high time uhame ushuke saa hizi ama ame it's high time ushuke saa hizi.
ama ahame.
Yeah, it's high time ushuke saa hizi. So yeah, uliza.
Lakini let me ask, maybe itaenda nje, lakini wacha nikuulize. Umesema you will tell the person mapema.
Kama baba.
Don't you think kuna stages of these things?
Na Young leo unaangusha.
Nimesema mimi.
Kwani naongelea nani?
So mimi, so okay, that's why unaona mbona najirudia nikisema mimi. Hiyo ndio step yangu ya kwanza.
Tena jirudie.
Sawa? Si nimekujua kama beshte, si ndio? Hizo vitu zote nikakuwa na interest.
Hmm?
Ah.
Nikakuwa na interest.
Eh?
Bro, nini?
Please, ngoja Young. Msianze ku
Mbona unasema ah, sina kuambia cheki nimekujua kama beshte ama nini? Nikakuwa na interest maybe nataka kukot.
msi open up.
Ona, listen wewe, acha nikwambie.
Tunaongelea mtu natural, mmepatana pale nje.
Eh, usiweke ubeshte.
Si eti mabeshte tuna date aje.
Ati bro, kitu ya pale nje alafu hiyo ni upuuzi.
Si wiz.
Sio pale nje, hebu ngoja Yang.
As in nimesema pale nje ulikuwa unatembea ukapatana na dem pale.
Yang.
Okay,
Umeget?
Yang.
Ukamwomba namba, mkaanza kubonga.
focus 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 on focus on I think kiasi tu Kefa.
Hebu ngojeni nyinyi wawili mimi nitauliza swali. Mhm.
For I think huwezi dhani hiyo kitu ina happeningi kwa kila msee. Unaget?
Mhm.
Kuna msee mwenye ako easy ku reach out kwa mtu hivyo, na kuna msee mwenye ako na nia yake, bro.
Ongeza light.
Niko like, mi siwezi reach out. Unaget? Najua venye ni kupata. Unaget?
I so sikuelewi.
Eh, kuna unaona hiyo yenye umepata mtu amekupea hapo namba. Mimi sipewangi namba hivyo juu mimi najuanga reach out yangu inakuanga weird. Unaona? Before nifike pale penye utanipea namba, nimezunguka bro, nimefanya vitu mingi.
Okay, that is why nimesema tuongelee mtu natural hapa nje. Tafadhali.
I think hapa natural inamaanisha natural sitakuwa na opinion just experience natural.
Si wewe.
Ah, mkimaliza atiende home.
Niende over.
Hadi mimi anatuuliza niende home.
Ati aende home.
Nataka tukurelease. Unaweza kaa kidogo, utapanga viti.
Ati si ati mtu natural si hapo si yuko.
Utapanga viti.
Naomba nikwambie, mkimaliza naturals acheni.
Ona, mimi nilikuwa nasema hivi. Okay, hata sikuwa nimefikiria maybe kwa hiyo point ya ubeshte, but nilikuwa tunasema msee mwenyewe wase wanajuana. Si lazima pia necessarily ubeshte. Na pia inaweza kuwa pia venye Yanga amesema tu msee mwenyewe mnaweza patana tu maybe mpatana mahali ama mkaonana mara ya kwanza, mara ya pili, si ati mnajuana, yeye akakunice, unaona?
Akako nice.
Na wewe ni msee ako na tabia mzuri, na wewe uko na tabia mzuri, na wewe pia mlinaisiana nini?
Church choir.
First thing first.
Yeah, mnaweza like si lazima, do you know unaweza patana na msee kama mara tatu peke yake bila hata kuongea, hata hamjaiongea hiyo mara tatu na umjue.
But tabia mzuri utajua.
Unaweza mjua venye ana relate na wasee wengine, si wewe, si necessarily wewe.
Au?
Like so, okay, ndo nasema kama unaweza patana na msee kwa siku hizi kuna vitu zinaletanga watu pamoja.
Oh.
Unaona? Hata mnaweza enda fest.
Bro,
Mnaweza enda color fest, sijui what fest.
Hata in fact ni like
bro. Mimi sina shida, but do you know
Kefa amekuja na beshte yake hapa. Hey, na mdemu wako fiti Kefa.
tunapatananga another person, alafu mkipatana huko ndio wana unleash.
Sasa that is the main thing. Hiyo ndio issue yenyewe. Yana aliongelea kitu ama nianze tu.
Ongea tu. Labda kwa amesema kuwa na opinion.
Ah, but like Wiz nasema, unaona kama wewe na by the way umeexplain vizuri, hata pia Young sijui mbona amekataa. According to wewe, wewe unaongea na msee kwa una like unamwambia hizi ndio vitu. Unaona? A B C D. So mimi hadi hiyo part ya ati kama anataka kushuka ashuke, ni usipande hata gari yenyewe. But in the same thing tu. Nakwambia na mapema. Sasa hiyo ndio hiyo part ya yenye Young alikuwa anasema stages. Hii ni stage 1 ya. Aya, wewe uko na kila kitu. Wewe according to wewe, nakuona maybe nikaa uko na nimeona ukirelate na wasee, wewe ni msee mpoa ni nini? Mimi ni msee mpoa ni nini? So the whole conclusion nilikuwa najaribu kuleta ni hii, ya ndio kuuliza swali ni hii, ni the fact that unaweza pata msee mmoja yeye watu yeye anaongeaga vizuri na wasee, ako na tabia poa, ako na nini na nini, na wewe pia unaongeaga na wasee poa, uko na tabia poa, mna relate na wasee wako vizuri, wenye mabeshte zako, circle yako, yeye circle yake, alafu mkikuja pamoja upate kuna tu kitu, there is just something, sijui ni akili zenu hazipatani in a certain way, sijui ni mawazo juu like Wiz, unaona hiyo stage 1, stage 1 inaweza kuwa niyo ya mmeongea, umemwambia cheki, mimi natakanga watu wana communicate ama natakanga hivi na hivi, na muelewane ukweli na mki advance. Sasa naweka ile point ya wewe ulisema msee anaweza badilika huko mbele ya mbaya. Ah, sasa naweka ile ya wewe msee bado ni mpoa, si ati alikuwa na pretend. Wewe bado ni mpoa pia, wewe si ati ulikuwa na pretend.
Mi ni mpoa.
Ah, shindwe huyo mtu ako na hiyo ni stress mingi sana, lakini bado even as a good person, as a good person, year month later ama years later, bado tu kuna venye nyinyi mconnect, akili sijui ndio hazipatani, mawazo yako na yako, ama as in kuna venye tu nyinyi wawili you are not meant for each other.
I connect.
Hata sijui sitaki kuiweka hivyo juu nikiweka hivyo itakaa ni kama ni natural, nikaa ni Mungu ana
Ah, iko sawa pia.
I'm not compatible.
Bro, kama we are not you, unajua kuna msee mwenye kuna maybe either dem ama chalia anaonanga Mi maybe chalia naonanga kama DM ni msmart kunishinda, tunaenda where?
This we are not compatible.
Jamani, nafaa nikuwe na akili jamani.
So wajanja wawili hawezi chimba shimo moja.
Eh, why? Ah, wajanja wawili wenye naweza kaa pamoja ni wajaba na
Wajanjez.
ya wajanjes.
No.
Ama ni akina Leni?
One
Janjes.
Janjez Creations.
Janjes creation. We are saying.
You are saying young?
ni when
Yes, unaona huyu kijana.
Kama hata tuziweka headlines hapo katikati.
Kuna akili ndogo aje. Ako na ostrich.
nimeongea, nimesema
Takataka.
njoo
But me ndio mimi nilikuwa nasema hiyo nini ya, I don't know, mimi naonanga ndio nilikuwa nasema wasi wanaweza patana ni watu wajaba juu I don't understand it, but when kuna hiyo ukipata msee mwenye ako na hiyo aspect ya mind ya huwezi kuwa msmart kunishinda. Hii hapo hapo obvious tutaleta tashwishi. Utapata tumebond, tumenini, umenibamba, unaona ile yenye engagement yako yanibamba venye wewe ni muinteractive, but bado anafika point ana feel like sasa please ukikuja hapa kwangu jamani usi exceed the interaction. Unaona ile yenye na feel security yangu pia na feel ile insecurity fulani yenye sasa utakam na mabeshte zangu pia huwa unaona huwa convert hiyo ndio hiyo vitu zote. So sometimes na kuna ita work when that person ako hapa fiti, na kuna wale wengine wenye bado wako ile mind ya ocha ocha, itakuwa like na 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 hii nao naona wewe uende zako, mimi naende zangu jamani.
Tembeza kiatu.
Mimi nitaenda ushago nitafute kangu kenye kajachanuka.
Ya kienyeji.
Akili ni ya kulima.
Na kakikuja kuchanuka na kaacha unaenda.
ataenda,
Sijajua kama wanajuanga story ya kuchanuka, but ni sawa, mimi sijaelewa.
wanajua, they know
Auishi for the future, unaishi for the present.
Hawa wenye wanamletanga chana na wale wasichana wanakujanga wenye wanamletanga, sijui kama wanaijuanga kama kataichanuka.
Si ndio anasema huyu mwenye anamleta anajiambia ya kesho usipange, tugange ya saa hii.
Wanaonanga kaezi tugange ya leo. I think mimi naona tu hiyo tu, mimi ndio naweza sema it depends na hiyo, so it can work but at the same time it can't work.
can't work.
Yeah, kama kitu niseme naona yametupa mgongo.
Eh?
Kisogo.
Yametupa kwani mgongo?
Lakini wacha nikuulize, si pia wewe utupe ma
Maono yangu ni listen by the way.
Maono yako.
Maono.
sijamaliza
Maono ni nini?
Mawaida yako.
Maono uko nini?
ni maoni
Vision. Maoni.
Unataka kutuonyesha
yako.
Maono ni ya mapasta.
vision yako bro. Maono ni ya mchungaji jamani. Ah, mchungaji
Mchungaji wa ana maono. Mimi niliwaambia nitawanenea.
Eh?
nena.
Mtaniguza pabaya niwanenee.
Nena, mchungaji nena.
Niekeleni 30.
Tuendelee.
So me honestly, I feel like nilirealize someone can be a very good person and find another very good person, but wakiwa together they cannot be good together. Relationships are built on two people who nasema aje, wenye mkikuja pamoja mnakaa tu you are made for each other, ama you are perfect in whatever way yenye. Si perfect kitabia, tafadhali mniget, hakuna mtu perfect, but like mnakuwa hata
Hata I think naonanga tu ni the whole imperfection in both side. Ni ile tu nime vibe na kitu fulani yako, basi sio at a perfection mode. Unaget ile perfection ni vile tu unanibambanga venye unabonganga na watu buda.
Si ati
Unajua hiyo courage naipenda. Hiyo ndio kitu sinanga. Unaget like kuna tu kavitu tu kamoja naweza credit tu hapa na pale, alafu sasa tukikama huku ndio unaanza kuona aha, kumbe afanyangi hivi, so how can I deal with this this this. Yeah.
Na mnabuildiana. Sasa ukishaona hizo juu kila msee atakuwa when you come together, unaona venye Wiza amesema kuna saa unaweza angalia msee useme yule msee ana relate na wasee vizuri. Unaweza angalia dem useme huyu dem anacheka cheka na anakaa pia yeye kurelate na watu. Sasa mkikaa pamoja ndio unaanza kurealize huyu msee kuna venye yeye vyombo bana aguzangi msee.
Hii ninja hii.
So ndio unaanza kurealize you are both imperfect, but sasa you can perfect that relationship by building each other kwa hizo spaces zenye zilikuwa zimeba, kwa hizo flaws, unaona.
Kwani wewe
But I also believe hiyo ya you can't, wakati mnakosa kuwa compatible na msee, break up Haimaanishangi kuna mmoja wenu mbaya. Me just want to say kuna zenye ziko hivyo, kuna zenye mmoja ni shetani by the way. But haimaanishangi, sometimes you can just break up. You can have a mutual agreement to break up and then mkae tu mkijua si ati wewe ulikuwa na makosa, si ati mimi nilikuwa na makosa. Ni hii kitu ilikataa. Hivyo tu. Unaona? You are a very good person. Uko na tabia nzuri, uko na kila kitu jamani. I am also the same. CJK makosa niseme sa guilt ni yangu, sianzi ati makosa ni yangu. Ah, makosa ni yangu tuachie Abel Mutua.
Yeah, basi yangu hii.
Lakini tu mkiwa wawili pamoja haiwezi.
See, we are not. We are not.
You see? You just agree.
No.
So, I believe hiyo ndio mwisho wangu, sitaki kuongeza mingi. That is what I came to realize out of maturity, the fact that two people can be very very good people wakiwa separate, but wakiwa pamoja hivi incompatible. Mimi nimemalizia hapo.
I think that's why hii kitu inakonga nikaa inakonga made for the imperfect, sio for the perfect. Unaona, utapata match yako. Match yako inataka match ingine. Unaget? Like ule msee mwenye unaona ana match vitu zangu. Hata una interest bro, unamuonanga una feel. Eh, ari ai, uko fiti? Nakucheki mazee. Prayer yangu tu ni upate msee mwenye anaku. Unaget? Prayer yangu ni upate msee atakuhandle, atakutekea vizuri. Lakini wewe uko like mimi nitafuta tu kale kangu kamjinga ama kale kangu kenye kanafanyanga vitu weird weird ako.
Yeah.
Kale kenye kajui unaona juu hii ndio at least to make, unajua tuna make. Sasa hii inaitwa hiyo relationship, tuna relate vitu zako mbaya, vitu zangu fiti. Unaget? Mimi najua kufua na, ni wacha socks kwa mlango na sijui nini na nini na nini. Wewe unakamna yeah, mi sikuangi hiyo. Mi ukonga na ni uko place yangu nikikam na make sure iko tidy up.
Safi.
Unaona? Sasa ndio hiyo ndio nakuwa ninja ni mchafu, sio mchafu. Ninja ni huyo, na alafu huyu msichana anakuja, the helper that she was meant to be.
Ni huyo.
Unajua ile the helper that she was made to be. Yeye anakuja anajua huyu unaweza mtolerate. Juu mkipata too perfect bro, niambie too perfect ako like too perfect ni tutakuwa tukicompete. Unaona? So nikifanya ka mistake kadogo utakuwa like what nini? Kwani hii kitu huku unaona? Again. Kwani uko na hii kitu si kitu tulisha unaona hizo mavitu tulisha mingi. Unaona? But imperfect anajuanga mimi ni accept tu msee juu ya hizi mafail, hizi mafault zenye ako nazo. Yeah, that's on me.
Hebu malizia na ufinye na utuambie watu wa nini.
To 8 yard.
Guys, that was their time. Thank you.
Unasema.
Msisahau kucompliment. Kwa nini?
Sasa si hatuna shida. Kwani tutaki tucheke jamani?
Comments ni compliment.
Sisi tunacheka tu.
Sasa nani ameleta shida sisi?
Shida nini? Why are you complaining?
Hata kicheko tunakucompliment.
Sasa kicheko tena ni complain jamani.
Jamani.
Like, subscription manze. Msisahau pia hiyo. Guys, asante sana. Tuonane next time.
Na nitawatafutia ngoma ya Christmas. Sha-la-la-la-la,
Till next time.
Alafu utu Wiz hapa.
moshi.
Wapi?
Yesu kazaliwa, kuna Wiz ataweka tu bell.
Hapo Yesu kazaliwa hapo nyuma.
Tukigonga hapa bell. Tiriri, alafu file ni ya on an open sledge.
Yeah.
The
Good night, adios mi muchachos.